Hello, what's up? Hii ni FGA Digital. Jina langu ni Fatma Hassan Bendera. Kipindi ni Chini ya Mti, kipindi ambacho utakuwa unajua mengi zaidi kuhusu watu usiowajua. Leo tupo na mwalimu wa darasa la saba anayefundisha somo la uraia na maadili ambacho kwa Kiingereza hujulikana kama Civic and Moral. Habari.
Salamu.
Unaweza ukatutajia jina lako kwa ujumla?
Kwa majina naitwa Mwalimu Ayubu Martini Mnyampwani, nafundisha shule ya Fountain, shule ya msingi Fountain Dodoma.
Wewe kama wewe ukiachana na kuwa mwalimu, wewe maisha yako ni ya kivipi? Unaendeshaje maisha yako, tabia zako, unaweza kutuelezea kifupi?
Nje na kazi ya ualimu, maisha yangu ni ya Kitanzania. Naishi kawaida kama Watanzania wengine, nachangamana na watu wengine, nafanya shughuli za kijamii, za kujiingizia kipato, shughuli ndogo ndogo. Kwa hiyo ukiachana na kazi ya ualimu, vile vile najihusisha na shughuli zingine za mtaani.
Wewe kama wewe hupendi kitu gani?
Mimi kama mimi sipendi dharau, kwa sababu unachopanda ndo unachokivuna. Sipendi kudharau wengine na mimi sipendi kudharauliwa. Na hivyo kama ulivyosema, ni mwalimu wa somo la maadili na uraia, naheshimu kila mtu. Kwa sipendi sana kudharau mkubwa au kudharau mdogo, napenda kuheshimiwa na kuheshimu.
Ni kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya maishani ambacho hutokuja kukisahau mpaka unaingia kaburi?
Kitu nilichokifanya katika maisha yangu ambacho sitakisahau ni kuishi vizuri na watu. Naamini kwa kuishi vizuri na watu nitavuna mazuri kwa watu. Kwa hiyo sintosahau maisha naishi na watu, nimeishi nao vizuri, nimeishi Dodoma, nimeishi mikoa mbalimbali, naishi vizuri na watu na naamini sitosahau kabisa.
Ulishawahi kupata sapu ulipokuwa chuoni?
Binafsi hapana. Sijai kupata sapu sababu nilikuwa najua kupangilia timetable yangu vizuri, najua kupangilia shughuli zangu vizuri, nafuatilia vipindi na nilikuwa mwanafunzi mwenye bidii. Ndio maana vile vile nahimiza watoto wangu wasome kwa bidii, kwa sababu sio jambo zuri, na sitegemei hata kwa watoto wangu kama watafanya vibaya.
Unamwogopa mdudu gani na kwa nini?
Mdudu ninayemwogopa ni nge. Nge ni mdudu ambaye ana utaratibu wake binafsi unaitwa surprise. Unaweza ukawa unavaa nguo yako umeweka sehemu sio salama sana, haraka haraka ukajikuta nge anaenda kukupiga surprise kwenye kundi la watu. Kwa hiyo nge namuogopa sana. Kwa hiyo kabla sijavaa nguo zangu huwa najitahidi nisikutane na nge.
Umesema kwamba yani nge ni mdudu ambaye anaweza kukusurprise muda wowote. Lakini sisi tunavyojua wadudu hatari wanatokana na mazingira machafu. Kwani wewe kwako yani unapekaga pachafu?
Hapana. Kwangu ni pasafi sana, ndio maana namuogopa nge na najitahidi kusafisha. Na kabla sijavaa nguo zangu huwa nazipasi, zipo kwenye kabati safi. Kwa hiyo najihakikishia niko salama na mdudu nge. Nge ana sumu. Kwa mfano alishanibahatisha kipindi fulani niko mdogo mdogo katika harakati za utundu utundu. Aliniweka ya sehemu fulani karibu hapa kwenye paja, hapa karibu na goti. Sikulala. Nge ni hatari.
Kwa yani katika wadudu wote wenye sumu, yani kwa nini, yani kitu gani ambacho kimekufanya muogope nge? Kwa sababu kuna wadudu tu wengi wenye sumu.
Cha kwanza surprise, kwa sababu anapiga pasipo kutarajia, alafu ana sumu. Ana sumu kali na inauma sana. Achana wadudu wengine kama nyuki, sijui dondora. Nyuki kwanza ana asali, alafu nge kwanza hana faida yoyote, akikung'ata anakutia tu disturbance za, yani anakusumbua tu, maumivu, ulali. Kwanza unakuwa ni si niseme nge bwana hatari sana.
Wewe kama wewe unajisikiaje pale mtu anapodharauliwa?
Najisikiaje mtu anaponidharau?
Anapodharauliwa, yani mtu mwingine anadharauliwa apart from you.
Najisikia vibaya mtu anapodharauliwa, kwa sababu kumdharau mtu ni kumshushia heshima na utu wake. Kwa hiyo si jambo jema sana anapomdharau mtu, sababu tumeumbwa wote binadamu sawa. Tuna masaa 24 sawa, Napata oksijeni kwa kiwango kile kile. Si jambo zuri kumdharau binadamu.
Miaka ya nyuma ulishawahi maybe kumdharau mtu alafu sasa hivi maybe kakuzidi style ya maisha?
Binafsi sijawahi kumdharau mtu na sijazidiwa, kwa maana watu nilioishi nao tunazidi kuishi pamoja, tunajaribu kushare maisha, tunaendelea vizuri yani na. Sina tabia ya kudharau wala kudharauliwa.
Ni changamoto gani ambayo unayopitia katika kazi yako ya ufundishaji?
Binafsi hakuna changamoto. Kama kuna vitendea kazi vya kufanyia kazi vipo vya kutosha, mazingira mazuri ya kufanyia kazi, hakuna changamoto yoyote inayonikumba katika swala langu la ufundishaji.
Wewe kama wewe unatumia vinywaji vikali?
Hapana, mimi situmii vinywaji vikali.
Ni mwigizaji gani wa kike wa Tanzania unayo, yani ambao unampenda sana?
Hamisa Mobeto.
Kwa nini Hamisa Mobeto? Kwa sababu kuna akina Wema, kuna akina Shilole. Kwa nini yeye?
Kwa sababu ya bidii katika kazi zake na anavyojiweka, anajiweka kisasa, anaendana na mazingira sasa. Hicho ndio kinachonivutia kwake.
Ni mwanamuziki gani unayempendelea wa kike?
Mwanamuziki yule anaimba Sugar Sukari, Zuchu, nampendelea sana.
Unapenda mambo gani?
Sugar Sukari.
Imba huo wimbo wa Sugar Sukari.
Ehe. Sukari nampatia sugar sukari. Ehe.
Like kwa mfano sasa hivi tukakuwekea huo wimbo, unaweza kuucheza properly? Maybe hata one verse, two verses.
Hapana, siwezi kucheza. Sijajua, sijazikariri sana staili zake za kucheza, ila tunapendelea wanavyoimba imba.
Kwa ufupi tu unaweza ukauimba, ukaucheza I mean.
Hapana, siwezi kucheza.
But nakumbuka kuna siku moja tulikuwa tunafanya show like anomo, tulikuwa tumemaliza mitihani. Ile siku ulifanya competition with our science teacher Mr. Danford. Wewe mwenyewe lakini ulishiriki na ulicheza. Sasa kitu ambacho kinakufanya wimbo ile uicheze na hii sasa hivi ushindwe nini?
Unajua kipindi kunapokuwa na muziki, beat na nini, ile morali, mood, nikajikuta nimeingia katikati. Nilikuwa nakosea style, nakumbuka mlikuwa mnanicheka sana kwa sababu nilikuwa kituko. Sasa hivi siwezi kucheza pasipo kufuatisha mapigo ya ngoma.
Lakini umesema mwimbo unaupenda na msanii yenyewe pia unampenda, na how comes mwimbo wake huwezi kucheza hata kwa ufupi? Mbona hapo ulipokuwa unaimba ulikuwa unaucheza kwa ufupi tu?
Kuimba ni tofauti na kucheza, kwa sababu kucheza lazima unafuata mapigo ya ngoma. Kama ukiniwekea kidogo hapa kwa muziki, tuna dance vizuri sana.
Kwa hiyo tukuwekee sasa hivi dance.
Sasa hivi lakini sasa najua hauna muziki. Sasa ukinitafuta kipindi kingine nita dance kweli kweli mpaka jasho linitoke.
Example, maybe a bilionea amekuja akakwambia hivi anakupa kiasi cha shilingi bilioni 500. Sio pesa ndogo, yani ni bilioni 500. Lakini kwa sharti moja, either umuue mamako, umuue babako au umuue kati ya wadogo zako, utafanya nini?
Kwanza nitakataa, kwa sababu siwezi kukubaliana na ofa ya pesa kwa masharti magumu kiasi hicho. Kama nimepewa bilioni 500 nimuue mwanangu, mama au baba. Vile vile kuna mwingine atapewa bilioni 1000 aniue mimi. Kwa malipo duniani siwezi kukubaliana na hiyo kitu. Bwana, niendelee kuishi hivyo pasipokuwa na hizo pesa ili niishi na watu vizuri.
Hivi kuna bilioni 1000
Sasa hapo bilioni 500 jumlisha bilioni 500
inakuwa trilioni 1, lakini sio bilioni 1.
Trilioni.
Yaani ni trilioni, wewe umesema bilioni 1000.
Nikiwa namaanisha trilioni 1.
Like ni mtu gani ambaye alikumotivate mpaka ukaingia kwenye sekta ya ualimu?
Wa kwanza ni Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa mwalimu, akajifunza maadili ya kuwa ualimu na baadaye akawa kiongozi mahiri. Wa pili, mwalimu wangu aliyenifundisha darasa la chekechea, niko mdogo kabisa, Alinifundisha kuandika, kusoma, kuhesabu. Alikuwa ananipa moyo nikafikia malengo. Nilikuwa nikatamani siku moja na mimi nikikua niwe mwalimu ili nifundishe wengineo zaidi wakawe walimu wazuri kuliko mimi.
Hivi the time ambao nyie mnaadhibu watu, hivi yale maneno ambayo mnakuwa mnaongea hivi, mnajihisi wale ambao watu mnawaadhibu wafikia wanajisikia?
Mwalimu haadhibu. Mwalimu anaonya. Kuna kuadhibu, kuonya na kutesa. Sasa sisi tunaonya ili mtu arekebike. Kwa unaweza kumuonya kwa maneno, kumpa adhabu ndogo ndogo ili aachane na zile tabia mbaya, kwa sababu tukimwacha baadaye atakuwa mtu mbaya kwenye jamii yetu.
Umesema kwamba changamoto ni nyingi, lakini wewe hujawahi kuface hizo changamoto. Like wewe utufundisha the way to tolerate things na the way to be patient. Now how comes like wewe unasema kwamba haujawahi kupitia changamoto. Kwa hiyo sisi wanafunzi tunavyofeli mitihani, is that not a challenge?
Changamoto binafsi huwa nazichukulia kama advantage. Huwa nazichukulia kama sehemu ya kupanda kusonga mbele. Changamoto lazima zije, kwa hiyo lazima uzikubali. Hakuna maisha bila changamoto. Kwa hiyo lazima useme changamoto zipo, unazikubali, unajua kuzitatua, unazikwepa. That's why you have to be patient.
Unaongeleaje maendeleo ya mtoto Charles Mathias toka alivyokuja hapa shuleni?
Ni mazuri kwa sababu alikuja hajui kuandika vizuri, hajui kusoma vizuri, hawezi kujieleza. Sasa hivi anajaribu kujieleza hata kwa Kiingereza. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri sana.
So unamshauri nini mzazi ambaye hajamleta mwanae hapa Fountain Dodoma?
Namkaribisha sana. Fountain Dodoma ni sehemu sahihi ya kuwatengeneza vijana, kuwatengeneza watoto, kutengeneza taifa la baadaye. Tunalea, tunaelimisha, tunawaandaa watu kwa taifa la baadaye. Fountain ni sehemu sahihi, nawakaribisha sana.
Tamati ya Chini ya Mti kwa leo imefikia hapa, lakini kumbuka vile vile mwalimu huyu alisema kuwa Fountain Dodoma Pre and Primary School ndo sehemu sahihi ya kumleta mwanao. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube FGA TV na Instagram FGA_TV. Mimi ni Fatma Hassan Bendera, nyuma ya kamera Chidachan Boy.